Bandari ni hazina kubwa kwa nchi yetu, ndio maana serikali imeipa umakini mkubwa ili kuhakikisha inaendelea mbele. Labda niwaambie tu, asilimia kubwa ya mizigo inayotoka kwenye nchi tunazopakana nazo haipiti bandari ya Dar es Salaam. Tuna asilimia ndogo tu ya mizigo tunaopitisha pale. Mwende muijue hiyo asilimia ni ngapi. Nchi gani kati ya hizi tunazopakana nazo inapitisha mizigo mingi? Na hiyo mizigo mingi inayopitisha ni asilimia ngapi ya mizigo yake yote inayokwenda nje? Tunakosa nini mtaona. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam ningependa niwaambie si kitu kidogo tunavyotaka kufikiria, na kiukweli mtakuja kugundua kama tungehesabu idadi ya nchi zinazohudumiwa na bandari moja katika bara la Afrika, hii ndio bandari namba moja, ndio bandari kubwa hii. Na mtaangalia, mnaofuatilia jiografia mtagundua tuna nchi nane tunapakana nazo, 6 hazina bandari. Lakini tuna nchi ambazo hatupakani nazo zinapata huduma hapa kama Zimbabwe na Sudani Kusini kwa kiwango kidogo. Lakini zipo nchi zenye bahari alafu zinatumia bandari yetu. Msumbiji mojawapo. Wataeleza kwa nini wanadhani inatumia wakati mwingine. Kisiwa cha Komoro kinatumia bandari yetu. Ukijumlisha hizo nchi zote ukaingiza na Tanzania, ndio utaona kwamba ni kiwango gani, kwa kiwango gani bandari ya Dar es Salaam ni muhimu kwa Afrika na katika eneo la nchi hizi za Afrika. Kwa hiyo hiyo ziara tunatarajia ifanyike tarehe 6 Novemba, na tutakachoomba waandishi ni kwamba kila chombo cha habari kiteue mwandishi mwandamizi mmoja ambaye atakapopata taarifa na maarifa ya bandari hiyo atasaidia chombo chake cha habari kuwataarifu Watanzania waielewe na kuifahamu bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 6 mtapewa taarifa rasmi, lakini tarehe 6 tutaomba waandamizi katika vyombo vyenu. Nasema hivyo kwa sababu usimlete mwandishi ambaye amekuja kufanya kazi za mafunzo, baada ya wiki mbili amerudi shuleni, alafu nyinyi hamna mtaalamu wa bandari pale. Unakuja swala la bandari SSG unaandika kitu kingine kabisa. Kwa hiyo tunaomba, hii ni fursa. Moja ya kazi kuu ya waandishi wa habari ni kuelimisha umma. Kwa hiyo ili uelimishe umma, unaanza kwanza wewe mwenyewe kujielimisha. Halikuwa tukio la siri, na television na redio zilipewa nafasi ya kurusha matangazo mbashara, na walikuwepo mpaka waandishi wa vyombo vya mitandao ya kijamii walikuwepo pale. Mimi nimezungumza nao wengine pale wakanioji. Walipewa mialiko na walifika pale, na haikuishia hapo tu. Hotuba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ilivyoeleza vitu kwa upana na urefu. Ilikuwa hotuba ndefu. Unaweza kurudi YouTube ukaisikiliza. Ukitaka nakala tutakupatia. Lile halikuwa tukio la siri. Hakukuwa na kitu cha kuficha, ndio maana kila mtu alizungumza. Rais wa nchi akazungumza, makamu wa rais amezungumza, na watu wa DP World walizungumza pale baada ya mkurugenzi mkuu. Kwa kweli hakukuwa na usiri. Sina hakika kama hata kama umesema umekwenda pale ukujua umealikwa kwa kitu gani, kwamba utasema kulikuwa na usiri, kwa sababu umekiona ulichokiona. Sidhani kama hiyo inatosha kusema kwamba jambo lilikuwa la siri wakati limewekwa wazi na kila mtu ameliona. Kuna swala la barabara ya Buguruni umetoa kama ushauri, na kushukuru sana kwa ushauri huo, tumeupokea, na mamlaka zinazohusika na mambo ya ujenzi wa miundombinu tutawafikishia ushauri wako.